Aliyeitwa Kaisari Augusto. Mtawala huyu alitoa amri akasema, kila mtu aende nyumbani kwake kwa asili. Kwa kifupi ningesema alikozaliwa. Huenda lakini mtu asili yake ni Mbeya lakini akawa amezaliwa Musoma. Lakini amri hii iliwataka watu waende kwa asili yao. Na tunaambiwa asili ya Yusufu ilikuwa katika mji wa babu yake Daudi, ambako ni Bethlehem. Amri ile ilipotoka, tayari Yusufu alikuwa na mchumba ambaye ni Mariamu, na wao walikuwa wanaishi kule kaskazini kabisa kule Nazareti. Waliposikia lile tangazo, wakaanza safari ya kurudi kwenda katika mji wa Daudi kule Bethlehem. Wamefika kule jioni, kwa kuwa kila watu walirudi kwenye sehemu ya asili yao, wanakuta ule mji umejaa wageni. Nyumba zote za kulala zimejaa wageni. Wao wakatafuta mahali wasipate mahali pa kupumzika. Ndipo baadaye wakapata eneo walipokuwa wakilishwa ng'ombe au kwenye zizi la kulisha ng'ombe. Tunaambiwa amri hii au tukio hili la watu kurudi kwenda kuhesabiwa, naambiwa ni sensa ya kwanza kabisa iliyofanyika. Wataalamu wengine wa theolojia wanasema labda ilikuwa watu warudi majumbani kwao au kwenye asili yao ili ijulikane labda watu wa mbari ya Daudi wako wangapi, wa mbari ya Benjamin wako wangapi na mambo kama hayo. Wengine wakasema ilikuwa ni ili ijulikane watu wangapi wapo, ili mtawala anapokusanya kodi awe na uhakika na bajeti yake atapata shilingi ngapi kutokana na mapato ya kodi. Lakini kile kitendo cha kurudi watu kule walikotoka kimetafsiriwa kama ndicho ambacho kimeendelezwa mpaka leo, hii ambayo tunaita family reunion, kwamba mtu anatoka hapa anaenda kule Upareni wakati wa sikukuu za Krismasi kwenda kuonana na jamaa yake. Wanaoishi Ruvuma wamerudi nyumbani, wanaokaa kule Kigoma wamerudi nyumbani ili wakakutane. Labda watu wanasema labda mwanzo ulikuwa ni huu. Kwa hiyo wamerudi, wako kwenye ile zizi la kulia ng'ombe. Usiku ule ndiko Mariamu anapata uchungu, na baadaye anamzaa mtoto Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Baada ya kuzaliwa, habari zinapotoka kwa mara ya kwanza zinawafikia wachungaji kule makondeni ya kwamba Masihi amezaliwa. Zinawafikia watu wa kawaida sana, watu waliokuwa na hadhi isiyokuwa na nafasi sana katika jamii, watu walioonekana pengine ni kama hawafai hivi, wanakuwa ni watu wa kwanza kupata habari hii njema ya kuzaliwa kwa Masihi. Walikuwa wanafahamu habari hizi kwamba Masihi atakuja. Uyahudi ilikuwa inajua, Mafarisayo walikuwa wanafahamu na Masadukayo walikuwa wanafahamu habari hii. Lakini ni lini na ni wakati gani, hakuna aliyekuwa anafahamu. Wanapoambiwa habari hizi zimewaendea wachungaji kule makondeni, wachache walioamini wangefikiri habari hizi zingeanzia kwa makuhani, ndipo ziende kwa watu hao wa chini, watu wa kawaida. Tunajifunza kitu kimoja muhimu sana hapa, kwamba Masihi hakuja kwa ajili ya kundi fulani lenye renki fulani. Angeanzia kwa makuhani, ingeonekana Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya makundi fulani, labda baadaye ndio yashuke huko chini. Lakini alivunja habari ya madaraja na habari ya wadhifa, akawafanya watu wote kuwa ni sawa. Watu wa aina zote wanastahili kupokea wokovu aliouleta. Alikuja kwa ajili ya matajiri, kama tunavyoona alienda Bwana Yesu mpaka kwa Zakayo. Zakayo alikuwa tajiri kabisa. Alikuja Bwana Yesu kwa Ajili ya wajane. Tumeona kila wakati huduma aliyoifanya alipokuwa hapa duniani. Alikuja Bwana Yesu kwa ajili ya maskini, alifanya hicho kwa sababu alijua kilichomleta. Alikuja kwa ajili ya wenye shida na kwa ajili ya wenye mizigo ili apate kuwapumzisha. Yesu amezaliwa, amekuja ili mataifa waione nuru ya kuja kwake. Amekuja, amezaliwa katikati yetu ili mataifa waione nuru ya kuja kwake. Watu wauone upendo katika maisha yao. Watu wanaoishi wauone upendo wa Kristo, wauone upendo wa Mungu katika maisha yao. Watu waliokata tamaa wapate kurejeshewa matumaini katika majira haya ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wasio na makazi, watu wanaoishi kwa kuombaomba, watu wanaoishi maisha ya kubahatisha duniani kote kipindi hiki, wanalo tumaini la kupokea mkono wa ukarimu kutoka kwa watu waliobarikiwa kuwa na vitu. Majirani wale ambao maisha yao ni magumu sana, kipindi kona kama ni kilele cha kupokea vile ambavyo watu wameviweka, vingine wamevihifadhi kwa mwaka mzima, wanaona ni kipindi ambacho mkono wa ukarimu utawafikia. Na unapowafikia wanatafsiri kwamba ni nuru ya Kristo au upendo wa Mungu umewafikia kupitia watu hawa ambao wamebarikiwa vitu mbalimbali. Ni kipindi hiki watu ambao wamekusanya nguo mwaka mzima, amezivaa, zingine amezichoka, wanazisafisha tena na kuwapelekea wahitaji. Wahitaji wanauona mkono wa ukarimu wa Mungu kupitia watu hawa wanapowafikia kwa vitu kama hivi. Wanapokea zawadi mbalimbali kutoka kwa jirani. Sijajua wewe katika sikukuu hii ya Noeli umepanga kuwafikia majirani na wahitaji kwa mkono wa ukarimu wa namna gani? Huenda kipindi chote hiki umekuwa ukikusanya kwa ajili ya kukaa mezani upate kula wewe na familia yako. Na sidhani kama niliwaambia usiku jana kwenye ibada ya mkesha kwamba sidhani kama wewe unakula vizuri hapa katika majira haya ya Krismasi, unasherekea, lakini nyumba tu ya jirani hapo nyuma kuna watoto unaowajua kabisa ni yatima, wao hata mlo wao mmoja hawana uhakika wa kuupata kwa siku, lakini wewe unafurahi, unakula na kunywa na watoto wako na familia yako. Kuna mama yatima mama mjane pale, hujui hata jinsi anavyoishi, lakini wewe unashangilia na kufurahi. Sidhani kama hiyo Krismasi ina thamani sana kwako. Sidhani kwamba kuzaliwa kwa Kristo kama kuna maana sana kwenye maisha yako. Kama huwezi mkono wa ukarimu, mkono huu wa upendo wa Kristo ukaenda ukawafikia wahitaji wanaokuzunguka. Ni wajibu wetu sisi kunyosha mkono tunaposherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwaonyesha wengine upendo huu wa Kristo uliomsukuma kuja hapa duniani apate kutuokoa. Tuwafikie majirani zetu wauone upendo huu wa Kristo. Lakini katika majira haya adui zako wakuone wewe ni wa tofauti. Kuna watu walioweka uadui kati yako na wewe, kati yako na wao, wakuone wewe ni wa tofauti. Waonyeshe upendo wa dhati wa Kristo. Waonyeshe sura ya Kristo ambayo hakujali matabaka, hakujali watu wa aina fulani. Waonyeshe msamaha wa kweli tuliopokea pale msalabani kwa kufa kwake Yesu Kristo. Waonyeshe kwamba wewe ni wa tofauti, hauko kama wao. Wanapokuja kwa maneno makali, wape maneno ya upendo wa Kristo ili wapate kujifunza kitu cha kitofauti katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaotuzunguka wamuone Kristo kupitia maisha yetu. Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ni mkulima, nanyi ni matawi. Lakini anasema kila tawi lizaalo ulisafisha lipate kuzaa sana, na tawi lisilozaa ulikata na kulitupa nje lipate kuchomwa moto. Kuzaa kwetu sisi kama matawi, kuzaa kwetu matunda sisi kama matawi ni matendo mema, kutenda matendo mema kwa wale wanaotuzunguka, kwa wale walio wahitaji, kwa wale ambao walikuwa wanatuona tofauti, wamuone Kristo, waione nuru ya Kristo katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo huyu aliyezaliwa akalete upendo na umoja wa kweli katika familia zetu. Tafakari, najua nami nina familia nafahamu, nami nina ndugu ninafahamu, na mimi nina ukoo ninafahamu kama wewe ulipo nao. Kunatokea na misuguano katika familia zetu, kunatokea na faraka katika jamii yetu, saa nyingine katika uzao wa watu waliozaliwa tumbo moja. Itumie Christmas hii. Yule unayefikiri hujaongea naye hata miaka 3 iliyopita, mpigie simu, muonyeshe upendo wa Kristo na thamani ya Yesu Kristo kuzaliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pigie simu leo. Mwambie, najua tumetofautiana kipindi kirefu, lakini mimi nataka kutengeneza na wewe ili Noel hii ya mwaka huu ipate thamani katika maisha yangu. Yesu Kristo aliyezaliwa akalete upendo na umoja katika kanisa la Mungu. Hata ndani ya kanisa kuna kipindi panatokea na matabaka na migawanyiko, lakini Kristo huyu aliyezaliwa akatuungamanishe tukapata umoja wa kweli na upendo wa kweli ndani ya kanisa. Lakini pia Yesu Kristo aliyezaliwa akaliunganisha taifa letu, akatufanye kuwa wamoja. Maana sasa imekuwa ni shida hata watu wa itikadi moja waliofikiri wanaenda pamoja, lakini sidhani kama njiani bado wanaenda pamoja. Akaangamize huyu Yesu Kristo, akaangamize roho ya ubinafsi inayotawala katika jamii yetu. Niliwaambia usiku, roho ya kuona kwamba kila anachofanya mtu mwingine kwa vile tu sio wewe, chochote anachokifanya unaona anakosea tu. Yeye ni kiongozi kama kiongozi yule, lakini anachofanya kiongozi yule yeye anaona anakosea tu kwa sababu afanye yeye. Yeye mazuri anaona ni yale tu anayofanya yeye. Roho ya ubinafsi. Anaona yeye akikosea anaona ni bahati mbaya, na bahati mbaya iko kwake tu. Lakini akikosea mwingine kwake anaona huyu naye huwa ni ovyo. Huyu aliweza tangu lini huyu? Huwa hawezi. Yesu Kristo aliyezaliwa akaangamize roho hii ya ubinafsi, akaangamize roho ya matengamano, akaangamize roho ya faraka, aangamize roho ya umimi katika kanisa na katika nchi yetu kwa ujumla. Atupe neema ya kuitambua sauti ya Mungu, atupe neema ya kuisikia sauti yake tunapokutana na mambo magumu katikati ya maisha yetu. Tumsikilize yeye. Anasema nini? Yeye aliye asili ya mema, yeye aliyeacha enzi yote aje kukutafuta wewe na mimi tuliokuwa tumepotea. Yeye ayatawale maisha yetu, atupe na ujasiri wa kukemea maovu yanapoonekana katika jamii na katika taifa letu. Tena tukemee maovu bila hofu wala pasipo kumwogopa mwanadamu awaye yote. Yesu Kristo aliyezaliwa atufanye sisi kuwa na imani iliyo imara, imani thabiti, bila kujali kitu chochote katika maisha yetu. Yesu huyu aliyezaliwa afanye haki ipate kutamalaki katika nchi yetu, maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki itamalaki, pawepo na uhuru wa kweli wa vyombo vinavyostahili kutoa haki. Pasiwepo na muhimili mmoja wa dola unaoelekeza muhimili mwingine utende nini. Pawepo na uhuru wa vyombo hivi vinavyopaswa kutoa haki.
Mihimili ya dola isiingiliane, haki itawale katika nchi yetu. Kila muhimili ubaki kwenye nafasi yake ili nchi yetu amani iendelee kutamalaki. Pasiwepo na muhimili unataka kuongoza muhimili mwingine. Sivyo katiba yetu ya nchi ilivyo. Tunaposherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajua ya kwamba eneo kubwa la nchi yetu halijapata mvua ya kutosha. Tumuombe Mungu atupe maji ya kutosha ili nchi yetu ipate kuwa na ustawi. Tumuombe Mungu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapita katika magumu. Nisema jana usiku nikasema, tunapolala tukiamka tunapata kutetemeshwa na habari hizi mbaya zinazovuma, habari za ugonjwa unaotisha uliopewa majina mengi unaojigeuza kila wakati. Sikia COVID-19 umesogea tena, maana leo tunaambiwa unaitwa Omicron na majina mengine na mengine. Unaambiwa unachanja, kuchanja haikusaidii wewe usipate ugonjwa, inakupunguzia riski tu za kuambukizwa. Mungu akatusaidie, atupe roho ya imani. Tumuombe yeye tuendelee kuwa thabiti katika imani, maana wengine imani zimeyumba kwa ajili ya matukio haya yanayotokea hapa duniani. Zaidi ya yote, Mungu akatupe Krismasi yenye furaha na amani, Krismasi isiyo na matukio mabaya ya kukumbukwa. Iwe ni Krismasi iliyojaa neema ya Mungu. Mungu na atusaidie. Tunapoendelea kutafakari, tuwe na Krismasi yenye maana kwa jirani zetu, Krismasi yenye maana kwa kanisa la Mungu, Krismasi yenye maana kwa wahitaji, Krismasi yenye maana hata kwa watumishi na wajoli wale ambao Mungu amewaita wanaotumika katikati yetu. Tusimame imara, tuiombee nchi yetu. Kuna kipindi tunapita tunaona kama hali ni ya kawaida, lakini si hali ya kawaida. Ukuta kuna mahali tunayumba, lazima kanisa lisimame, tuombe kwa ajili ya jamii yetu, tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Mungu na atubariki na alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen.